Hii ni nafasi kubwa sana kuweza kumpa pole msanii Killy kwa wakati mgumu ambao anapitia. Video yake ilikuwa ni video kali sana pale maeneo ya YouTube akiwa na msanii Harmonize, lakini hafla bimbu video hiyo kwa sasa haipo tena. Ni magumu makubwa ambayo msanii Killy anapitia. Na kupa pole nikiwa kama The One na wale wote ambao wanapenda mziki mzuri kutoka katika record label ya Konde Gang, tumpe pole msanii Killy kwa kile ambacho kimeweza kumpata. Naamini video itarudi na itaendelea kuwa na kasi kama mwanzo. Sasa jana video hiyo iliweza kuondolewa pale maeneo ya YouTube, na ikiwa ufahamu sababu, kuna kazi ambayo nimeshaiandaa na nimezungumzia sababu ya kuondolewa video hiyo katika mtandao wa YouTube. Sasa baada ya kuondolewa video hiyo, kwa sababu video hiyo ilikuwa ikishika namba 1 katika trending za mtandao wa YouTube, huku video kati ya Otile Brown na msanii Harmonize ikishika namba 2. Kwa hiyo baada ya video ya Killy na Harmonize kuondolewa, ndipo ikapata nafasi video ya Otile Brown na msanii Harmonize kushika namba 1. Hiyo ina maana kwamba Otile Brown hadi sasa angeshika namba 2, huku Killy na Harmonize wakiendelea kusimamia namba yao namba 1. Hii ni nafasi ya kipekee sana kwa msanii Otile Brown kuweza kujitangaza hapa Tanzania, kwa sababu ingekuwa vigumu sana kwa Otile Brown kushika namba 1 katika nchi ya Tanzania, kwa sababu mashabiki wengi ni mashabiki wa Harmonize ambao wanatoka katika nchi ya Tanzania, pia mashabiki wengi ni mashabiki wa Killy. Lakini video hiyo kwa sasa iko namba 1 katika nchi ya Tanzania kwa sababu ngoma ambayo ilikuwa ikishirikia nafasi hiyo imeweza kutolewa hafla. Bila shaka ngoma hiyo ikiweza kuachiwa na kurejeshwa itaendelea kushika namba 1 pale pale. Na ngoma kusema kweli kati ya Otile Brown na msanii Harmonize ni ngoma ambayo inazidi kufanya poa sana katika maeneo ya YouTube, na huenda ikaendelea kufanya poa zaidi hata baada ya kurejeshwa ngoma ya Killy na msanii Harmonize. Kwa hiyo ni ngoma kati ambayo inafanya poa, inazidi kufanya poa sana, na mimi nimejaribu kuzungumzia hii ngoma kwa sababu ina utofauti kipekee kwa kile ambacho msanii Harmonize ameweza kukifanya. Na mimi sitaki niongee sana, nataka wewe ndiye uongee. Unaonaje kwa kile ambacho msanii Harmonize na msanii Otile Brown wamekifanya? Nataka wewe udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi sina zaidi. Ulikuwa na mimi Mr. The One. Sikiliza chaneli yako pendwa ya The One Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa The One Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya The One Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya The One Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you. Sikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote.